Wapenzi watazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 5 mpaka ya 10. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi ya 31. Karibuni tusikilize Injili. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Akawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi yule kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani kwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, unihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kuwa wewe uliyapata mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, katikati yetu kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili wamshuhudie, wasije nao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Wapenzi watazamaji, wazo kuu ni kwamba maisha ya kuwajali wengine yanatufanya tustahili mbele za Mungu. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuonesha picha ya mtu mmoja tajiri na mwingine maskini jina lake Lazaro, aliyeishi maisha ya kuombaomba. Tajiri yule alikuwa mbinafsi, yani asiyejali wengine. Lazaro katika mahangaiko yake hakupata chochote kutoka nyumbani kwa mtu huyu tajiri, hata akatamani kula makombo yaliyodondoka chini ya meza ya yule tajiri. Msemo usemao aliyeshiba hamkumbuki mwenye njaa unajidhihirisha. Ndugu zangu, sisi tunawasaidiaje watu wenye shida mbalimbali tunaokutana nao? Au pengine tunakuwa wabinafsi kama yule tajiri? Katika jamii zetu kuna watu wenye mahitaji mbalimbali kama wagonjwa, wasio na makazi na wasio na matumaini katika maisha. Watu hawa wote wanahitaji msaada wetu wa hali na mali. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliwapenda watu wenye mahitaji kama akina Lazaro, na mara nyingi alijifananisha nao. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mwinjili Mathayo sura ya 25 aya ya 40.
Leo hii katika dunia yetu kuna tofauti kubwa ya kimatabaka kati ya wenye navyo na wasio navyo. Ni ishara ya kuwepo kwa watu wa binafsi kama tajiri yule tuliyemsikia katika somo la leo. Ni ishara kwamba mwenye nacho kasahau wajibu alionao kwa wengine walio wanyonge, wasioweza kushindana na wenye nguvu katika kupata kile kilichostahili yao kama wanadamu. Na hii ndio dhambi mbaya kabisa ambayo ilimfanya mtu huyu tajiri kutupwa katika hali ya mateso makali baada ya kifo. Kipindi hiki cha Kwaresma basi kituingize katika kutafakari juu ya maisha yetu, tutafiti dhamiri zetu ili kubaini makosa mbalimbali ambayo Mungu tumemkosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, na pengine kwa kutotimiza wajibu. Katika kipindi hiki pia tusikie wito wa Mungu wa kuyajutia na kuomba msamaha wa makosa hayo. Mungu yuko tayari kutupokea tunapozitubu dhambi zetu kama alivyofanya mwana mpotevu alipoona kwamba amepotoka na akaamua kurudi nyumbani. Nasi sasa tuamue kumrudia Mungu, maana anatuambia kupitia nabii Isaya kwamba haya, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, na zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Basi tumwendee Mungu wetu mwenye rehema nyingi kwa wanadamu wote. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frater Martin Masanja wa jimbo la Shinyanga, nasoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 4 wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.